Karibu tena mtazamaji. Wizara ya Afya imetia saini mkataba na kaunti tatu za Nakuru, Garissa na Mombasa za kutoa huduma maalum za ugonjwa wa saratani kwa wakazi wa kaunti hizo. Makubaliano hayo yatahakikisha vituo vya kutoa matibabu ya saratani vinafanya kazi kama vinavyofaa. Waziri wa Afya Aden Duale na magavana wa kaunti hizo tatu walishuhudia makubaliano hayo yaliyotiwa sahihi na serikali kuu kutoa ufadhili wa mitambo ya saratani na pia kuhakikisha inafanya kazi. Aidha, serikali inapanga kufungua vituo kama hivyo katika kaunti zingine tano hivi karibuni.
Majority of the people who come to Mombasa, who go to Nakuru and who go to Garissa are actually not necessarily residents of that area. So we welcome the concept that we need to open a special SHA account just for that cancer center and open a special ward just to be able to handle matters to do with cancer.
We hope to see the SLA to include CT simulation machine, which is directly linked to the LINAC radiotherapy machine, if that's something probably which has not been considered, if it can be considered also as a way to develop this.
If we could get more equipment from those who are doing the equipments for early diagnosis, anything that can help in early diagnosis. We all know with cancer treatment, you are more likely to get a good outcome if it was detected early and treatment began early.
So the government, both levels, remains unshakable in its commitment to enhance access to cancer care, and through the sustainable financing under the Social Health Authority, we have increased it to 800,000 as per the direction of the president. And with the over 20 million Kenyans already registered, we are working to enhance that oncology package even above the 800,000 per person in the future.
Polisi katika kaunti ya